Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza tukasema FAHYMA ameamua kutema nyongo. Kuna baadhi ya watu wanaweza kaanza kujiuliza ameitemea wapi tena jamani? Tunamaanisha kwamba FAHYMA ameamua kufunguka. Unajua amekuwa akikejeliwa baada ya RAYVANNY kuhamishia majeshi. Inadaiwa kwamba amehamishia majeshi kwa PAULA. Watu wengi wamekuwa wakimkejeli kwa kumwambia kwamba umeachwa, umeachwa na vitu vingine kama hivyo. So amekuwa akiumia sana, na leo hii naona kafunguka kila kitu. Pengine ni baada ya kuona kwamba siku ya jana ilidaiwa kwamba PAULA alikuwa na RAYVANNY kabla ya kukamatwa na kukavuja kwa ile, sio kukavuja, aliposti PAULA mwenyewe kupitia mtandao wa Snapchat akiwa ameshikilia mkono, alafu lile sweta ambalo yule mwanaume alikuwa amelivaa ndio lile lile ambalo RAYVANNY ameonekana nalo. Zile picha ambazo aliposti RAYVANNY alikuwa pale HQ kwake maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, headquarters za Next Level Music. So huenda FAHYMA naye baada ya kuona akaona basi hapa tayari mambo yamekwisha haribika na RAYVANNY na Deta wanatoka kimapenzi au wana mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na PAULA. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mmoja, sio ujumbe kumradhi, ni jumbe nzito sana kule kwenye upande wa Insta story. Naomba nikusomee moja baada ya nyingine. Kuna hii ya kwanza akasema kwamba usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Anayeambiwa ni nani? Inadaiwa kwamba huu ujumbe ulikuwa unamlenga Vanny Boy RAYVANNY aka Chui. Alafu kuna hii nyingine akasema kwamba mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu lakini inatosha sasa. Siwezi tena kufanywa mjinga. Sijui mnanielewa, sio maneno yangu, ni maneno ya FAHYMA kwamba mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu sana lakini inatosha, siwezi tena kufanywa mjinga. Alafu kuna nyingine akasema kwamba hii sasa, ilikuwa ni post kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu tutaendelea na Insta story. Hii alisema kwamba tajiri na mali zake, maskini na mwanae. Alafu akasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. So ni kama alikuwa anashabikia hivi, baadhi ya watu walihisi pengine anashabikia kukamatwa kwa PAULA ambaye right now ndo kama adui yake hivi, kozi amechukua jimbo ambalo kabla alikuwa analimiliki yeye, na jimbo hilo na ni Chui Vanny Boy RAYVANNY. Tutakuchambulia. Alafu akaandika ujumbe mwingine kupitia Insta story yake akisema kwamba nasema tena, njia ya muongo ni fupi, mtakaposikia ukweli kutoka kwangu kila mtu atawachukia wanaume. FAHYMA kwamba watanichukia hadi mimi. Jamani, naomba sasa tusikie ukweli kutoka kwake. Ukweli ni upi? Hebu funguka FAHYMA. Akasema kwamba na wewe unaijiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Akasema hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo hapa anaambiwa kwamba anajifanya amepata, pengine watu wamehisi anamwambia PAULA ambaye right now inadaiwa kwamba jimbo liko mikononi mwake, na akasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Jamani, sio maneno ya kwangu mimi Dosimba, hapana. Ni maneno ya FAHYMA kupitia ukurasa wake wa Instagram anautumia, anajiita Faivana. Ile Vani ni kwa sababu ya RAYVANNY, alimpenda sana ujamaa, lakini ndio hivyo tena, kila kitu waga kina mwisho. Vita Majimaji ilianza mwaka fulani ikaisha mwaka fulani. Vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka fulani ikaisha. Pia mapenzi pia waga yana mwisho wake. Lakini FAHYMA hakuishia hapo. Akaposti jumbe nyingine hizi hapa, naomba nikusomee kama alivyoandika. Nasema tena, njia ya muongo ni fupi, mtakaposikia ukweli kutoka kwangu kila mtu atawachukia wanaume. Nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ile inatosha, sihitaji kudanganywa tena, baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji tena kufanywa mjinga. FAHYMA hapa amenyosha mikono juu na kubwaga manyanga na kuliachia jimbo rasmi, akiendelea kwa kusema kwamba nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote, nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe.
So huenda alikuwa ajui kama anajidanganya mwenyewe. So mwamba alikuwa kule upande wa nanilio. Akasema kwamba imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki. Na wewe unajiona umepata, labda nikwambie tu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Huo ujumbe nimeshakusomea tayari. Lakini kuna mahali akaendelea hapa kwamba naomba niseme kitu kwamba hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe na ipo siku Mungu atakukumbusha. Biblia inasema kwamba mwanamke mjinga ndiye huharibu familia kwa mkono wake mwenyewe. Ila Biblia sijawahi kuona mahali imeandika mwanaume mjinga ataiharibu familia kwa mdomo wake au ni kwa mkono, I don't know. Akaendelea kwa kusema kwamba kwa kukurahisishia sina mahusiano na wewe tena. Hapa anaambiwa Rayvanny, jamani, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu, kaa mbali mita 100. Zana hao akatukana. Jamani, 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 hizi ni hasira sasa FAHYMA. Jamani, hizi ni hasira. Akasema tena kwamba unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule anaposoma, atawaangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu? Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedhea kwenye nyumba yako. Endelea kuwa huru, maana ujinga mimi sitaki tena. Ukijaribu kuangalia hizi jumbe zote ambazo FAHYMA ameziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonekana dhahiri kwamba ameumizwa na Rayvanny, na maumivu haya basi ameshindwa tena kuendelea kuyavumilia. Pengine Rayvanny alikuwa anamwambia bana, mimi sina mahusiano na PAULA, sina mahusiano na PAULA, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kujionea yeye mwenyewe kwa macho yake na kuona kweli watu hao wako kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Sasa FAHYMA inaonekana dhahiri kwamba ameumia na kuamua kuandika ujumbe huu, kuonyesha kwa namna gani alikuwa akidanganywa na Vanny Boy Rayvanny aka Chui, lakini sasa inatosha. Lakini kuna kitu kimoja hapa ukijaribu kuangalia ni kama FAHYMA hayupo sawa. Unajua mahusiano siku zote, mtu unapokuwa na mahusiano na mtu mkiachana, basi usianze kumweka na mtoto tena mbali na baba yake. Mahusiano huwa yana mwisho. Ukizingatia FAHYMA pamoja na Rayvanny walikuwa hawajafunga ndoa, walikuwa ni wapenzi tu, lakini mahusiano siku zote huwa yana mwisho. So kumweka tena mtoto mbali na baba yake eti kisa tu mmeachana au kisa hasira zako kwa baba yake, sidhani kama ni kitu ambacho ni sahihi. Ila kwa mwanzoni hapa lazima atakuwa na hasira, lakini kadri siku zitavyozidi kwenda, na imani kabisa atakaa sawa na atamrudisha mtoto kwa baba yake, na yeye Mungu akimjalia akapata mahusiano mengine, basi ataendelea mahusiano hayo ambayo atayapata huko mbele. Ila kwa busara zangu, ila sidhani kama ni sahihi kumweka mtoto mbali na baba yake, kwa sababu kuna maneno hapa yameongea kwamba mimi na mtoto wangu kaa mbali mita 100, utuache kama tulivyo, endelea na hao watu wako. Jamani, vinu vimenuka, vinu vimeumana. Rayvanny na FAHYMA ndo hivyo tena, penzi limevunjika na FAHYMA ameamua kutapika nyongo leo hii. Naomba tuandike kabisa siku ya leo April 19 mwaka 2021, wakirudiana tena tutaandika tarehe ambayo watarudiana nayo. Sababu kubwa huenda ni vithibitisho ambavyo FAHYMA amekuwa akitumiwa, kwamba acha kudanganywa, acha kudanganyika, Rayvanny pamoja na PAULA wanatoka kimapenzi. Pengine mwanzoni Vanny Boy Rayvanny alikuwa akimdanganya na kumwambia kwamba hatutoki kimapenzi na vitu vingine kama hivyo. Hata hivyo, tunasubiria kauli rasmi kutoka kwa wahusika wenyewe ya Rayvanny pamoja na PAULA wathibitishe kwamba wana mahusiano kweli ya kimapenzi au la. Kitu ambacho nilihitaji kujuza ni hicho kwamba FAHYMA pamoja na Rayvanny ndio hivyo tena. FAHYMA amevunja mahusiano yake rasmi na Rayvanny leo hii. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu comment section. Ya jina langu au majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.